Wateja wa laini za simu za mawasiliano wapo mbioni kufanya usajili kufuatia nafasi iliyotolewa na shirika la mawasiliano hata baada ya tarehe ya mwisho ya usajili kukamilika hapo jana tarehe 15 saa 6 usiku. Wakenya wengi walipata pigo baada ya laini za simu milioni 11 kufungwa kwa mawasiliano. Baadhi ya wanasiasa hawakusazwa, wakiwemo wananchi wa kawaida wakipokea pigo la kutoweza kufanya mawasiliano katika simu zao. Moses Okech anatuarifu zaidi.
Tarehe 15 mwezi wa Oktoba, shirika la mawasiliano nchini lilitekeleza amri yake ya kufunga laini za simu ambazo hazikuwa zimesajiliwa na wateja wanaopokea huduma kutoka kampuni tofauti za mawasiliano za laini hizo. Hatua iliyochukuliwa baada ya kuongezwa kwa muda wa usajili kutoka mwezi wa Aprili hadi tarehe 15 mwezi huu wa Oktoba kufuatia idadi chache ya watumizi waliosajiliwa wakati huo. Jen mwanabiashara ni mmoja kati ya wateja waliofungiwa nje ya huduma za mawasiliano kwenye laini yake ya simu fauka ya kuwa mteja kwa miongo 2, hatua anadokeza itahitilafiana na shughuli ya biashara yake.
Swali yangu ni moja, hii laini tunaambiwa turejeste, hatukatai, lakini niko na swali moja. Hii laini niko nayo karibu ya miaka 20 ama 25, nikifanya nayo biashara, naingiza M-Pesa, natoa, nafanya kazi, naenda mbali nayo narudi. Swali ni wakati nilinunua hii laini, niliregister, nikapeleka ID wakanipa laini. Hawezi kukupatia ID bila laini, huwezi pewa bila ID hata wapi. Sasa saa hii wanataka tena nifuge kazi, niende huko nikakae huko, na vile kuna kiangazi, nikifanya nini? Nikipanga laini nikifanya nini? Sasa hiyo laini vile niregister tena niregister upya aje?
Kando na hayo, viongozi tajika wamepata pigo la kufungiwa laini zao za simu. Mmoja kati yao ni gavana wa Makueni Mutula Kilonzo, wakili Ahmed Nasir Abdullahi ambaye kupitia mtandao wake wa Twitter amekiri kuachana na utumizi wa laini ya Safaricom baada ya kukosa kusajili laini hiyo. Vilevile, seneta wa Nandi Simon Cherargei ameonekana kughadhabishwa na hatua hiyo, akidai kuwa mteja mwaminifu wa huduma za mawasiliano za kampuni ya Safaricom kwa miaka 15. Hata hivyo, wengi wa watumizi wamefurika kwenye mitandao ya kijamii kulalamikia hatua hiyo. Kulingana na shirika la mawasiliano nchini, hatua ya kusajili upya laini za simu itasaidia kuepuka wizi na uhalifu unaohusishwa na shughuli katika mitandao. Wakenya walijisajili wanadokeza kuridhika na hatua hiyo iliyowekwa na shirika hilo.
Sasa mi wakati nimerejesha hii line na feel poa sana juu hata ningefungiwa hiyo line nilikuwa na wasiwasi sana. Sasa hata nita communicate aje na watu wangu, hizo namba zitapotea. So na feel poa sana.
I have registered my line and I feel comfortable. I know I love no more hassles. Like if somebody needs to send me an M-Pesa, I'm just comfortable that it will reach me.
Hata baada ya watumizi wa laini za simu kukatiwa muunganisho kufuatia agizo la shirika la mawasiliano, bado pana nafasi ya kuweza kufanya usajili kulingana na shirika hilo tarehe 15 mwezi Oktoba. Moses Okech, LookUpTV,